Karibu Tuzo Online.
Unajua mimi nacheza ngumi natafuta maisha.
Ndio.
Unaona?
Mm.
Natafuta maisha mazuri. Sasa hata kama chukua mfano kama ndo wewe
Mm.
umewekwa kwa mashindano, fanya vizuri, au sio?
Ndio.
Alafu unakuwa na maisha magumu, yule aliyepigwa anakuwa na maisha mazuri.
Mm.
Unaona bwana? Ukiuliza kisa nini? Eti yule bwana anajua kuongea. Kwa hiyo bondia akiwa hajui kuongea ndo akose haki zake za msingi. Kipato tunachopata kubwa, lakini hela anayopata ni ndogo, haikizi. Umeona?
Ndio.
Haikizi. Unaporudi mtaani una watu umewacha, unajua wewe una hela nyingi sana.
Mm.
Umeona? Usipowapa hela, wanaona, jamaa huyu ana roho mbaya bwana. Labda tutoe mfano, unaona kama sasa hivi hapa.
Ndio.
Umeona? Mtaani sionekani. Lakini mtaani itashaga maneno sasa hivi kwamba Kaoneka bwana sasa hivi ana hela, utampata mtaani ataka vipi? Hawezi kukaa mtaani. Lakini mara hela mfukoni, lakini huyo anahisi kwamba jamaa bwana huyu sasa hivi ana hela. Umeona?
Sawa, lakini tatizo ni nini? Kwa sababu kama yani sio kama ni juhudi binafsi za Mandonga ambaye ndio inaisababisha mpaka yeye sasa hivi kuonekana vile ambavyo anaonekana. Sasa kama ni juhudi binafsi, kwa nini wewe uonekane kama uone kama kuna mambo hayako sawa hivi katika hili?
Hamna mambo yalikuwa sawa. Alafu unajua mimi sasa hivi sipendi sana, umeona?
Mm. Mm. Ndio.
Sipendi sana kumuongelea mpinzani wangu. Mimi naongelea maisha yangu.
Mm.
Umeona? Naongelea maisha. Nimezaliwa Tanzania. Nimekulia Tanzania. Umeona?
Mm.
Ina maana vyombo vya habari havioni, basi hata serikali haioni. Mimi nakaa Temeke bwana. Na mkuu wa wilaya aliyefanyiwa Mandonga, kwani wale ndugu zake si watu tu?
Mm. Mm.
Umeona? Kwa nini na mimi hata usipata hata kufanyia hivi? Lakini hata alishinda mtu mpe hata faraja kidogo. Hata kisifanane na ule mwenzie, lakini naye kidogo tunajifariji. Umeona?
Mm.
Kwa mimi binafsi lazima iniume. Haiwezekani mwenzio ashibe wewe ushinde njaa. Alafu nyote mmetokea kutoka ule mchezo mmoja. Alafu kilichobeba mambo yale ni ule mchezo. Umeona?
Mm.
Kwa mimi siwezi kuziba mdomo. Wanaojua kuongea. Lakini mimi bado nasimama pale pale. Mimi ni Mtanzania. Umeona?
Mm.
Sisi tunapigana kwenye hili taifa. Kwa nini isionekane? Mbona nasikia mtu kaitwa huku, kaitwa huku. Wewe ulishinda unaonekana una thamani. Leo kaoneka, kesho anakuja kufanywa bondia chipukizi. Umeona?
Mm.
Tunamrudisha nyuma. Unaona? Kwa hiyo lazima tusimame kwenye ukweli. Tuongee ukweli.
Sawa sawa. Una lolote hapo la kumuuliza?
Kwenye hilo toba nitaongezea swali kwamba yeye kwa mtazamo wake nafikiri kwa nini Mandonga anazungumziwa sana kuliko yeye.
Ndio nimekwambia maneno labda kwa sababu wenyewe wanavyodai kwamba yule mzee anajua kuongea, wewe hujui kuongea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hawawezi kusaidiwa.
Lakini hayo anasema watu, kwa wewe binafsi unaona kwa nini wanampendelea au unahisi kuna kipi ambacho?
Mimi siwezi kusema wanampendelea ama nini. Ndio maana nikakwambia labda nyota kwake imeng'aa, lakini basi hata kama nyota imeng'aa nyota tatu, basi hata na mimi waning'arisha hata kwa nyota moja. Sisi mechi mchezo, katika ule mchezo tulikuwa wawili na ule mchezo sisi tunaupendezesha.
Mm. Mm.
Sasa kwa nini kaoneka onekani?
Lakini pia kwenye hilo Mandonga aliweka neno pia akasema kwamba yeye ndiye ambaye amekurudisha kwenye boxing, kwamba ulishapotea, lakini yeye ndiye ambaye aliongea na promoter kwamba mpambane. Kwa hiyo pambano lenu limesaidia pia wewe kurudi kwenye boxing.
Swala sio kurudi. Mimi sizungumzii kurudi. Umeona? Mimi nazungumzia kipato. Unajua hapo kuna kurudi na kipato.
Mm.
Vitu viwili tofauti. Umeona?
Ndio.
Hata kwenye maisha ukazunguka, lakini kuna wakati kafikia hatua kuna sasa mimi hapa Haki yangu ndio nipatie hapa. Kwa hiyo lazima upambanie haki yako mzee. Umeona? Kwa hiyo mimi sasa nimeshazunguka, nicheze mechi, nishaona kabisa sauti. Na mimi nisikike na mimi nipate mkate wangu. Sasa kwa nini nitakaje kimya sasa?
Kwa maana hiyo ni kwamba unaidai boxing.
Na ile boxing nini?
Yaani boxing inabidi haijakufanyia kile kitu ambacho unastahili kukipata.
Sio boxing, wadhamini. Unapomsaidia mtu mwingine, basi na hata ushindi kidogo. Hata mdanganye tu, kama unampa mkate mkubwa basi mkate hata slice kidogo. Naye kidogo ajifariji.
Lakini Kaoneka, yani hayo unayosema ni mkataba au unasema kwa maana kwamba watu wafikirie?
Swala sio, sikiza nikwambie bwana. Sisi tunapigana katika hii nchi na viongozi. Sawa? Yote yanayofanyika haya yanaonekana na viongozi. Umeona?
Ndio.
Sasa kama yanaonekana, ndio maana nao viongozi wajue kabisa kuna waziri wa michezo, kuna baraza la michezo. Umeona?
Ndio.
Lakini wanachomfanyia huyu mwingine huyu, kwa nini anashinda njaa? Ngoja tumfikirie sisi kama baraza la michezo tumsaidie basi.
Sawa. Hili ndo limetokea na ndio hivi ambavyo linaonekana lilivyo hivi sasa, kama ambavyo umezungumza mwenyewe hapo. Kwa mara nyingine ikitokea sasa pambano, unafikiri umejifunza nini kutokana na picha hii ya sasa hivi ya hiki ambacho kinaendelea?
Kwa mimi hapa, mimi kazi yangu kupigana. Najua haya yote ni mapito tu. Kazi yangu kupigana, nafanya mazoezi. Sema nilikuwa nimepumzika, lakini Jumatatu naanza mazoezi rasmi kujiandaa na pambano litakalo kuja mbele yangu. Umeona bwana?
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi itakachokuwa kwamba sasa inabidi mtu akipanda ulingoni na mimi, yani nipige paka niue kabisa. Kama ukiua bwana kaonekana sasa kashaua tena.
Kwa sasa hivi unataka ujulikane kwa kuua.
Kwa kuua. Bondia akipanda ulingoni sasa namfanyia mazoezi yani paka napiga paka nakufa kabisa.
Madili. Sasa ukishaua
Yeye ndio inavyotakiwa. Unaona?
kwa maana umeona kwamba ushindi au hatari sana hii. Sasa kama unataka kuongezea hapo kwenye kuua.
Mimi nasubiri pambano lake lingine, lakini labda ningemuuliza tu kwamba ni bondia gani ambaye unamtamani kwa sasa?
Mimi natamani bondia yote ya Tanzania, kwa sababu mimi ni Tanzania. Unajua kutajataja watu majina, alafu promoter hajakaa na promoter kwanza inakuwa sio kitu kizuri.
Ndio.
Ila bondia yoyote atakuja kukutana na mkono safari hii, yani naona mchimbie kaburi kabisa, kwa sababu hasira nilizokuwa nazo kama nyuki aliyejua asali yake. Kweli.
Sasa kwa mfano promoter akataka pambano lenu lirudiwe.
Yani ndio atajuta wallahi nakwambia. Yaani nafikiri
Yaani pambano lako na Mandonga lirudiwe.
ndio nakwambiaje? Yaani hiyo kwanza nenda kufanya mazoezi sehemu pasipojulikana.
Lengo likiwa kuua.
Si ndio langu nishakwambia mimi. Yaani utaenda kufanya mazoezi sehemu pasipojulikana kabisa.
Haya bwana, sawa. Lakini mwanzoni pale kwa tumezungumza, Mr. Kaoneka, ulizungumza vizuri kwamba labda na wewe kuna sasa, kwa nini kuna mahali unaonekana kama umeshakata tamaa, kuna mahali unaonekana kama bado moyo upo? Yaani kwa nini kuna huu mchanganyiko wa hisia?
Ndio maana nikakwambia mimi ni binadamu, mimi nina moyo ujue. Hata mimi nataka maisha mazuri. Lazima nizungumze hivyo. Navunjika moyo kweli, lakini wakati mwingine najipa moyo kwamba da, acha yapite, labda ipo siku. Na mabondia hao wachache hawazidi hata watatu au.
Sawa. Ni wachache sana. Na nimekuuliza swali hilo kwa sababu nakumbuka mwaka 2020 ulipigana na Selemani Kidunda, na kwenye lile pambano ulipoteza, na baada ya kupoteza ukatangaza kustaafu boxing. Lakini pia ukaweka bayana kwamba umetangaza kustaafu boxing kwa sababu unakosa muda wa kufanya mazoezi, kwa sababu una ajira nyingine pembeni. Kwa hiyo unakuwa busy kwenye ajira yako, na hivyo basi inakuwa inakupotezea muda au unakosa muda wa kufanya maandalizi kwa ajili ya mapambano mbalimbali, na ndio maana ulikuwa unapoteza sana siku za nyuma huko. Sasa ningependa kujua, na kwa sasa una ajira nyingine pembeni au unategemea boxing tu?
Na kwa sasa nategemea boxing na yani tuseme na kuna kazi nyingine ambazo sio kazi rasmi.
Ambazo unazifanya.
Lakini pia kuna tetesi kwamba mabondia wengi wa Afrika wanapokwenda kupambana Ulaya Au nje ya Afrika, mara nyingi wamekuwa wakiuza mapambano hayo, wakiuza mechi yani. Je, hili lina ukweli? Na kama lina ukweli, inakuwaje mtu anauza mechi? Inakuwa ni sababu za umaskini au ni kukosa weledi?
Kwa hilo mimi naweza nikalikataa ama nikalikubali.
Ndio.
Kwa sababu unajua Tanzania malipo ya bondia yanakuwa ni madogo sana.
Ndio.
Unaona bondia anapanda ulingoni pale anapigana, lakini akija kuelezea hali halisi aliyochukua
Ni kweli.
Mm.
unaweza usiamini. Na ukakuta bondia huyo akagombana hata na rafiki zake anaofanya nao mazoezi, akaja akapigana akachukua hela nyingi, kumbe inakuwa kama lolote.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni hela ya kawaida sana, tofauti na watu wanavyofikiria.
Ni hela ndogo sana. Na kuna watu wanapigana wanapewa hadi 30,000, mtu anapewa hadi 50,000 anapigana.
Ndio.
Sasa mtu kama unampa 50,000, ana kocha, ana watu walikuwa wanasaidia nao mazoezi.
Ndio.
Umeona, unafikiri inakuwaje? Wale watu usipowapa hela wanakununia.
Ni kweli.
Nakuta bondia kama umempa 50,000 akiwa na gari zile 10,000 10,000, utakuta yeye anabaki labda na 15,000, 10,000. Kwa hiyo inakuwa
Ni changamoto kubwa sana.
Sawa, basi hapo tumeanza na tumeanza vizuri. Kama ambavyo umesema hapo kwamba mchezo wa ngumi hapa Tanzania wanaonufaika ni wachache sana. Wewe si miongoni mwa hao wanaonufaika na mchezo huu?
na mimi sio miongoni mwao walionufaika, kwa sababu hata nyinyi wenyewe mnaona, umeona.
Mm.
Kwa hiyo sasa sema ngoja tuongeze jitihada, labda Mungu baadaye anaweza akaleta rehema zake.
Ila kwa sasa bado ngumi haikunufaishi.
Mimi ngumi nacheza ndio sababu ni mchezo ambao naupenda, umeona.
Mm. Ndio.
Lakini najua iko siku Mungu ataleta rehema yake.
Sawa. Mzee.
Ndio, kingine kwenye mkoa wa Dar es Salaam tunafahamu kwamba kuna mitaa ambayo imetoa mabondia wengi. Mfano Mabibo kule kuna wakina Mfaume Mfaume, ukienda maeneo ya Tandale kule kuna wakina Thomas Mashali marehemu, lakini pia ukienda Kinondoni kuna Francis Miyeyusho. Kwa upande wa Mbagala mbona hakuna idadi kubwa ya mabondia kama mitaa hiyo mingine ambayo nimeiainisha?
Sasa swala kama hilo ni wenyewe mtu kuupenda mchezo.
Mm.
Unajua huwezi kumlazimisha mtu bwana upende mchezo huu wakati mtu haupendi.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo kama Mbagala kuna majimu mengi sana. Umeona? Na watu wengi wanafanya mazoezi ya ngumi. Mimi naweza kusema tu kwamba pia inawezekana pia ni ile bahati. Umeona? Ni ile bahati. Lakini Mbagala wapo mabondia tena wengine wapo kuliko watakaoneka. Wapo mabondia wapo wazuri tu.
Ni kweli. Lakini pia kitu kingine ni kwamba nimekufuatilia muda mrefu na nimefuatilia mapambano yako ya nyuma. Umeshapigana mabondia wengi wakubwa. Umepigana na Francis Cheka, umepigana na Selemani Kidunda, umepigana na Hassan Mwakinyo, umepigana na Karama Nyilawira. Katika mabondia hao wote ambao umekutana nao, bondia gani ambaye wewe unahisi kwamba ni mzuri kuliko wote hao?
Unajua mimi napendaga kuongea ukweli. Katika mabondia mimi nimekutana nao, naweza nikasema kwamba wote ni wazuri.
Mm. Hadi na katika hilo hilo ambalo amekuuliza hapo Sechambo kwamba wote ni wazuri, pambano lako la mwisho, turejee hapa katika pambano lako la mwisho ambalo umepambana na bondia Mandonga, naye pia ni mzuri
Yeah, sababu ni bondia kaingia ulingoni. Na ni bondia mzuri, Mandonga ni bondia mzuri.
ukilinganisha na wengine, kwamba changamoto uliyoipata kwa wengine na kwa Mandonga zinafanana,
Inawezekana kwa sababu wote wana mikono miwili bwana.
lakini wewe ambao unapambana pale unajua yupi ambaye amekupa tabu kidogo hadi mchezo unakwisha.
Mimi nasema hivi, uzuri wa bondia ni mwenyewe jinsi anavyofanya mazoezi.
Mm.
Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo kama mimi nimepigana na Mandonga, nimepiga, lakini mimi naona wote ni mabondia wazuri kama akija kama hata kama kuchukua mfano Mandonga, akiamua kujiandaa vizuri, ni bondia mzuri.
Mm. Mm. Mm.
Hana ubaya wa kusema kwamba Mandonga ni bondia mbaya, hapana. Bondia mzuri.
Sasa tumekuja hapo kwa Mandonga. Kabla ya pambano lako dhidi ya Mandonga, ni mpinzani wako ambaye alitoa vitisho vingi sana. Alikuwa anaonekana kwenye mitandao akifanya mazoezi, anaonekana kama mazoezi magumu. Wewe yale mazoezi ya Mandonga kabla ya pambano yalikuwa hayakutishi?
Kwanza mimi nikwambie, toka nimeanza kupigana ngumi, katika bondia ambaye alinifanya nikawa nalifikiria sana pambano, Mandonga.
Mm. Mm.
Sababu zile advantage zake za mazoezi na nini, Yaani mpaka ile nakaa sasa, da, huyu jamaa huyu ataenda kuniua.
Mm. Mm.
Lakini mwisho wa siku bado mimi nabaki kwa bondia.
Ndio.
Lazima niingie ulingoni nipigane. Ndicho kilichotokea.
Sawa. Kwa hiyo yale alikuwa anafanya na nini, anabeba magogo, anabeba nini? Mbona sasa hapa itakuwa shughuli.
Lazima uhofie kwa sababu unajua mimi ni binadamu na nyama.
Mm.
Sasa alikuwa anapiga mti. Umeona?
Ndio.
Sasa unafikiria huyu jamaa anapiga mti afu anakuja kukutana na mwili mnyama inakuwaje? Unaona? Kwa hiyo lazima ni ujenge hofu.
Sawa.
Lakini kwa upande wangu mimi, mtu wa kwanza kabisa kumsikia akikuzungumzia alikuwa ni marehemu Yasini Ostaz, na ilikuwa kama 2019 hivi. Alikuwa anamuongelea Hassan Mwakinyo, akasema kwamba watu wengi hawafahamu kwamba Hassan Mwakinyo amewahi kupigwa hapa Tanzania, na akasema kwamba Hassan Mwakinyo aliwahi kupigwa na bondia anaitwa SHABANI Kaoneka, akakutaja. Je, kwa upande wako unamkumbuka kwa lipi huyu Yasini Ostaz?
Mimi namkumbuka kwa kuombea dua tu kwa sababu kashatangulia mbele za haki. Mungu amweke mahali pema huko alipo.
Mm.
Safari yetu ni moja na sote tutakwenda.
Lakini pia kwa upande wa Mwakinyo huyo huyo ulifanikiwa kumpiga mwaka 2016, lakini Mwakinyo huyu wa leo ni tofauti na Mwakinyo wa kipindi kile. Mwakinyo huyu amekutana na changamoto nyingi. Je, unafikiri kwamba ukipata pambano na Mwakinyo huyu unaweza kufanya vizuri kama ambavyo ulifanya mwaka 2016?
Mimi ni bondia. Kama ni bondia kazi yangu kupigana. Bondia akifanya mazoezi anakuwa mzuri. Hata Mwakinyo kwa sababu ana mazingira mazuri, umeona anapata watu wanamwandaa vizuri, ndio maana akawa mzuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata Kaoneka kama atapata watu wanamweka sehemu nzuri, anafanya mazoezi. Sio Mwakinyo tu, mimi napigana hata na Mayweather.
Ah, hata Mayweather aje.
Ndio.
Yeah.
Sawa. Wewe role model wako katika ngumi ni nani?
Mimi bana Mike Tyson.
Mm. Ndio role model wako. Na umeshafikia viwango vyake ama ndo unapambana kufikia?
Mimi nimefikia viwango vya zaidi ya Mike Tyson.
Umezidi. Haya bwana, sawa. Msikilizaji, tuko na Shaban Kaoneka hapa leo, tunazungumza naye. Na wewe kama una swali lako, unataka kujua kitu chochote kuhusu yeye, basi tuandikie tu kwenye namba 0762144053, na si hapa tutamuuliza kwa niaba yako, na bila shaka atatujibu. Nadhani hana swali ambalo litakosa majibu kwake bila shaka leo hapa. Kwa hiyo wewe tuandikie tu hapa nasi tutamuuliza moja kwa moja. Haya, sawa. Kuna mtu hapa anauliza umeanza bondia mwaka gani? Sijui unakumbuka hiyo.
Mimi sikumbuki.
Anasema Kaoneka, Mike Tyson alikuwa anamalizia pambano ikiwa watu wanakata tiketi. Je, wewe utaweza? Swali lake umelielewa?
Swali hilo nalo lina mantiki.
Anasema brother Kaoneka, ubondia umekunufaisha kiasi gani? Akaendelea mbele akasema, je, una nyumba kupitia ubondia au hata gari? Yeye ameishia hapo swali lake. Je, unaweza kumjibu au ni mambo binafsi? Hayapaswi kuzungumzwa.
Haya ni mambo ambayo yapo nje na yeye hapaswi kujua.
Lakini nataka kujua.
Sawa, sasa kuna maswali mengine sio ya kuuliza. Ushaambiwa bondia anapigana apata kipato kidogo, afu unauliza na nyumba una gari.
Anasema Kaoneka anajua sana huyo brother, anamuuliza bondia, je, kuna pambano jingine linakuja au bado?
Mapambano lazima sio moja tu, mapambano lazima yaje mengi. Sema sisi tunachoangalia kipato. Umeona?
Yaani ukisema kipato kidogo kuna watu inawezekana ukawa unawachanganya. Kwa maana kwamba unapopanda ulingoni pale, katika hayo yote ambayo umekwisha panda ulingoni, yaani yote hayo mpaka ile la juzi, yani bado unaona kabisa kuna vitu haviko sawa sawa.
Wewe unajua hujaelewa.
Yaani
Usione Kaoneka na sasa hivi ana jina kubwa. Na sio sasa hivi toka zamani Kaoneka anajulikana. Lakini unaweza kushangaa hata hapa nimekuja hapa hata mchana sijakula. Umeona? Pia umeona?
Lakini kula inawezekana mwenyewe umependa kutokula mchana.
Sikiliza, hakuna kipato hamna. Ndio maana unajua unaona mimi nalia, usione nalia na mengi. Unaona? Kwa hiyo ndio maana jina lipo sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kipato ni mambo ya kuomba Mwenyezi Mungu tu atayaleta.
Haya, sawa. Katika ujumbe hapa anaitwa Adam kutoka Kisemvule, anasema ni kweli anachoongea Kaoneka, nikaonewa sana. Na nimemwonea hapa.
Anaitwa Mama Sakina kutoka Mbondole, anasema mchezo ukirudiwa utaweza? Shaka shajibu swali hili. Jumanne Ukwama kutoka Mkerezange Center, shukran sana. Lakini hapa anasema yeye anamuuliza bondia Kaoneka, je, itawezekana tena kurudiana na Selemani Kidunda?
Mimi ndio maana nikakwambia mzigo ukiwekwa watu wanarudiana, kwa nini usirudiane? Mimi nauliza ana mikono mingapi?
Haya, anasema habari za hapo studio. Da, Shabani Kaoneka anasema anapenda kuongea ukweli. Sasa mbona kwa Mandonga anapita pembeni? Yeye ni shabiki yako. Ushauri wake kama Mandonga ataomba tena pambano, hakikisha madaktari wanaingia kumtoa. Sema anaitwa Musa Suleiman aka Nunda kutoka Kigoma. Haya, brother, yeye anaomba uombe pambano, anatoa kiduku. Mwingine hapa anasema anapambana sana, Mungu amjalie, anaitwa Baba Love. Saa shukran sana, lakini brother Kaoneka swali lako ushajibu hapa. Haya, naona maswali jirudia rudia hapa. Tumalizie malizie hapa, tumalizie malizie sasa bwana Sechama. Kama una la kumalizia Sechama.
Nitamuuliza maswali ya kiufundi kidogo. Nimemfuatilia kwenye stance anayotumia, anatumia orthodox bila shaka. Nataka nijue, je, kunakuwa na ugumu unapokutana na bondia anayotumia southpaw au inakuwa ni rahisi kwa bondia anatumia mnayefanana kwenye stance au mnatofautiana kwenye stance au stance haina athari yoyote kwenye pambano?
Maswali hayo ni mazuri ya kiufundi, lakini kwa hapa tulipo watu wanasikia, wapinzani wapo wengi.
Ndio. Ndio.
Sasa nitapokujibu nitakuwa namfaidisha mpinzani atakayekuja.
Ni kweli. Lakini pia kitu kingine, kwa nini kwenye boxing watu ambao wanapishana uzito inakuwa kanuni hairuhusu kupigana? Yaani heavyweight na middleweight, kwa nini wanakuwa hawawezi kupigana pambano?
Unajua mnapozidiana uzito hata nguvu inakuwa inazidiana.
Ndio.
Kwa hiyo hairuhusiwi.
Sawa, mimi hapa la kumalizia tu Mr. Kaoneka, mchezo wa ngumi japokuwa changamoto hizo ambazo umezisema, lakini kwa sasa hivi hapa nchini umekuwa maarufu sana, umekuwa ukifuatiliwa na wengi sana kwenye TV, kwenye unaona muda siku wanapambana, watu wanakesha mpaka saa 7, saa 6 wanasubiri pambano. Na kuna wakati kuna vijana nao wanavutiwa kuja katika mchezo huu wa ngumi, wakisikia changamoto hizi ambazo unazisema, wewe una neno gani hasa la kuambia vijana ambao na wao wanapambana, siku moja wanatamani wakimwona Shabani Kaoneka bwana leo anapigana, wanasikia tu kwenye TV, lakini wakisikia bwana kumbe changamoto yenyewe ni hizi, sasa wewe unawashauri nini?
Mimi ninachoshauri wapende mchezo wa ngumi kwa sababu huwezi kuanza kuchukua hela nyingi kabla hujaanza kuchukua hela ndogo. Kama bondia bado mchanga, hata ukupe 10,000 atakuwa upigane uonekane kwanza ili upate hela nyingi.
Sawa, tumalize hapa. Haya bwana Kaoneka, sisi tunakushukuru sana, tunakushukuru sana kwa kuja.
Asante sana.
Kuna siku Mungu naye atafungua milango, mambo yatakuwa vizuri.
Inshallah, inshallah, na imani kabisa.
Yani taratibu taratibu tu.
Sawa, haina shida.
Ngoja tuhitimishe hapa na bwana Rich. Sasa kama una swali la kumuuliza hapo.
Alisema kwamba anatokea Tanga na mafunzo yake aliyafanya pale mkoani Tanga, lakini pia kumekuwa na ushindani kati ya mkoa wa Tanga na mkoa wa Morogoro kwenye upande wa boxing. Je, endapo promoter Selemani Semunyo atamwandalia pambano na Cosmas Cheka, yupo tayari?
Yaani hapo kiufundi ni hivi, ni uzito tofauti. Mimi ni nacheza middleweight hadi sportweight, kilo 69 kwa kilo 72. Kwa hapo ni uzito tofauti, huwezi kuzungumzia mtu mwenye kilo 50 na ngapi, sio 57. Kwa hiyo tuko tofauti kilo. Yaani bondia ambaye anaweza kucheza na mimi ni bondia ambaye anakuja kwenye super welterweight au middleweight, ndio tunaweza tukakutana.
Haya bwana, sawa. Tuko hapa bwana. Hebu ungetukumbusha, mkakumbusha wasikilizaji bwana jina lako kidogo. Inawezekana.
Jina langu Richard Mtangi,
Tena mwingine ndio kwanza anafungua redio hivi sasa.
bondia ambaye nimetokea Tanga, nimefikizia Gongo la Mboto, ndo makazi yangu yalipo, na ndo napofanya mazoezi kwa Mbaruku Eli Ndota Gomsi pale.
Sawa, na tumalizie pia na wewe. Sasa unaendelea na mazoezi na unaendelea kuona kile ambacho kinaendelea katika ngumi za hapa Tanzania.
Ukitazama wale ambao wamekutangulia katika mchezo huu wa ngumi, alafu ukajitazama na wewe mwenyewe, unajiona kwamba kuna siku utasogea ama kuna kitu kinakwambia bwana, njia ni ngumu sana?
Kufika naweza kusema kufika na uwezo wa kufika na nina uhakika kufika kwa sababu mpaka nimefika hapa ina maana nimeweza kuonekana. Kwa sababu kikubwa ni bidii tu. Yaani hata wenzangu wa mtaani ambao nafanya nao mazoezi huwa wananiambia jambo la kwanza ni kufanya mazoezi. Ngumi sio mchezo wa kuongea, na ndio maana hata wanaongea wamekuwa tu wanakuwa na promo mtaani kama kina Mandonga, ushaelewa, kwa sababu ya midomo kuliko kazi zao. Kwa hiyo kusema baba hao wengine ni midomo tu. Kwa hiyo ni bidii. Kwa unafanya mazoezi kila siku unajituma, Mungu analipa.
Jeshi la mtu mmoja ama kuna watu nyuma yako, viongozi nini, management nini, vitu kama
Hapana, sina management ila na support tu za watu mbalimbali, marafiki zangu, hamna, hapana.
chawa wengi nini?
Tunasapotiana vijana wa kimaskini ili tuweze kufika malengo. Kwa hiyo siwezi kusema na management.
Sawa basi, nikupe nafasi hapa neno moja tu kumalizia hapa kuhusiana na wale ambao wanakusikiliza, inawezekana viongozi, inawezekana ni mapromota, inawezekana ni mashabiki. Una lipi hasa la kuambia kuhusiana na mchezo huu wa ngumi?
Jambo la kwanza naweza kusema watu angalie sana mabondia ambao tuko chini. Kwa hiyo tutengenezee mazingira mazuri kidogo na sisi pia tupate kidogo vya kutukizi kama alivyoongea ndugu yangu Kaoneka hapa. Kwa sababu sasa hivi imekuwa ngumu kwa watu wengine kucheza ngumi kwa sababu imekuwa kama vile mchezo wa maonyesho. Yaani kwa sababu unakuta bondia anaenda kupigana, akimaliza kishuka chini hivyo inakuwa hamna kitu. Bondia anaamka asubuhi bado ana maumivu. Kwa hiyo tupate kidogo ile ambayo kidogo itatosha kutumia kwa kipindi kile ambacho na maumivu. Sababu bondia cheza mechi unashuka chini bado siku tatu siku nne hela imeisha afu bado una maumivu. Kwa hiyo watu angalie kwa hilo.
Sawa, tunakushukuru sana basi nawe kuungana nasi hapa na.